Hiki ni kipimo cha mtu ambaye anakupenda kweli. Mtu ambaye anakupenda kweli, Hiki ndio kipimo chake, mtu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu anayekupenda kweli utagundua baada ya kumkosea. Ukimkosea ana react vipi? Anakuhukumu au anaangalia namna ya kukusaidia kuyafuta hayo makosa ili mahusiano yaendelee kusonga mbele. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaona kwamba mwanadamu alipokuwa amekosea, Mungu alitengeneza mazingira rafiki ya kumsamehe huyo mwanadamu, kufunika dhambi zake na kumsogeza karibu na yeye ili mahusiano yake na mwanadamu yaendelee kudumu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini sasa huo mfano unakuja kwenye uhalisia wa maisha yetu. Mtu yoyote yule ambaye anakupenda, my dear, ukikosea huwa anaangalia namna nzuri ya kufunika dhambi zako na makosa yako ili mahusiano yako na yeye yaendelee. Lakini mtu ambaye hakupendi, anaigiza tu kukupenda, anakupenda tu kwa maneno na sio kwa vitendo. Huwa anakutafutia gap, anakutafutia nafasi ya wewe na yeye mgombane, mtengane, msikae karibu kabisa. Ushawahi kuona kwa mfano mwanaume amemchoka mwanamke au mwanamke amemchoka mume wake, huwa anamtafutia visababu, yani hata kama kisababu akieleweki, ili mradi tu waachane. Hivyo ndivyo ambavyo huwa anakuwa mtu ambaye hana upendo kwako. Ukimkosea kosa dogo tu, utaona reaction yake, atakuhukumu, atakulaumu, atatengeneza mazingira ya wewe kuonekana kama vile hauna maana, haufai tena, yani ni mtu mbaya. Kwa ukishagundua hicho, kwa mfano wowote ule, umemkosea kwa namna yote ile, kwa sababu wakati mwingine tunakosea sio kwa makusudi, ni kwa bahati mbaya. Wakati mwingine tunashindwa kusaidiana sio kwa makusudi, ni kwa bahati mbaya. Wakati mwingine mtu anataka kitu ambacho kwa wakati huo una uwezo wa kutimiza, lakini kwa sababu umeshindwa anakuona kwamba wewe ni mtu mbaya, ni mtu ambaye haufai. Kwa hiyo ukishaona kitu kama hicho, unagundua kabisa kwamba huu sio rafiki. This is not friendship. This is not love. Hakuna upendo hapo. Hapo ni kuigiziana tu, ni kupotezana muda, ni kudanganyana. Hakuna upendo. Upendo haupo namna hiyo. Mungu alikuja kufunika, na Biblia inasema wazi kwamba upendo hufunika wingi wa dhambi. Maana hata kama dhambi zikiwa nyingi kiasi gani, upendo huwa unafunika wingi wa dhambi na dhambi inapotea, inakosa nafasi. Na ndio kitu ambacho Yesu amekifanya. Na hata kwenye maisha yetu pia tukishakuwa na upendo, ndio maana kanisa la Mungu limeagizwa kuwa na upendo, ili kupitia huo upendo wale wenye madhaifu ambao wamekosea waweze kusaidiwa ili nao pia waweze kuimarika na waweze kuwa watakatifu kama ambavyo Baba yetu wa mbinguni naye ni mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunaweza tukaona kwamba sasa hapo mpaka hapo umeshagundua tayari kwamba upendo unastiri wingi wa dhambi. Kwa hiyo ili ujue kama mtu wako anakupenda, watu ambao uko nao wanakupenda kweli au hawakuheshimu, ni pale ambapo umekosea. Ukikosea utagundua kwamba wanakupenda au hawakupendi kwa reaction zao. Watakao kuhukumu, watakutengenezea mazingira kwamba wewe ni mtu mbaya, haufai, hauna maana, ni hawakupendi hao watu, ila wanapenda vitu vyako tu au kwa namna yote ile hawakupendi. Lakini watu ambao wataangalia mazingira mazuri rafiki ya kuweka sawa hayo makosa yako ili mahusiano yako yasiharibiwe na hayo makosa yako, mahusiano yako na wao yaendelee kuwa imara, hao ndio watu wanaokupenda. Umebarikiwa sana.